Wa an Abdullah ibn Malik ibn Buhaina radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha salla, ilikuwa anaposwali, farraja, anatenganisha, farraja, anatenganisha, baina yadaihi, mikono yake, anatenganisha mikono yake, hatta yabdua, mpaka inahudhihiri, mpaka unadhihiri, hatta yabdua, mpaka unadhihiri, bayadhu, weupe, ibtaihi, wa makwapa yake. Hatta yabdua, mpaka unadhihiri, bayadhu, weupe, ibtaihi, wa nini? Wa makwapa yake. Hii inaonyesha kwamba Rasulullah pia mavazi yake ilikuwa ni tabu, sababu kama ilikuwa akijitanua mpaka makwapa yanaonekana, maanake ilikuwa mavazi yao ni shida, kwa ni tabu sana. Watu walikuwa wanaishi katika hali ngumu, masahaba ridwanullahi alaihim pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa ni kwamba mtu akiwa yupo katika sijda atanue mikono yake, usiswali ukiwa umejibana hivi, mikono itanuke isigusane na mbavu zako, ili uonyeshe uchangamfu katika kuswali. Wa an Abi Maslama Sa'id ibn Yazid qala sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, akana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hivi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli fina alayhi, anaswali katika ndala zake. Akana an-nabiy, hivi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli fina alayhi, anaswali katika ndala zake. Qala na'am, ndio. Na sehemu kubwa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anaswali na viatu, asilimia kubwa. Mara moja mara moja ndio ilikuwa huko nini viatu, lakini asilimia kubwa sio yeye tu, na maswahaba pia. Siku moja tulikwenda pale juu pale Donge mwisho pale kwa wale wa Sabato, tulisikia kuna mjadala, si tukaenda kusikiliza kati ya kina Sheikh Mazinge hawa na wale wa Kristo pale. Moja ya mada iliyowekwa pale ilikuwa, je, wale wa Kristo wanapoingia msikitini na eti ni msikitini, makanisani na viatu hawakosei? Kwa sababu hata mtume wetu sisi alikuwa anafanya hivyo. Wakaja na hadithi. Kitabu cha kwanza walichokuja nacho ilikuwa ni Bulughul Marami. Bulughul Marami. Akaja kafiri mmoja pale akaifunua, akawa anasoma katika mlango wa kuswali na viatu. Unajua ujanja ujanja mwingi tu. Wale walikuwa sahihi. Ni hivyo tu kwamba vitabu vya Kiislamu hawavijui. Ikaletwa hadithi moja inasema hivi: Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ikiwa mmoja wenu anaswali na viatu halafu akamuona nini nge, basi ampige kwa nini? Kwa kiatu chake. Mkristo anatoa hiyo hadithi, anasema hapa dalili ni kwamba mtume wenu ameeleza kwamba ikiwa mmoja wenu anaswali na nini? Viatu. Kwa hiyo sisi kwa Kristo tunapoingia makanisani na viatu hatufanyi kosa, kwa sababu hata mtume wenu ameamrisha hivyo. Sasa akaambiwa sasa wale wazee waje kujibu sasa. Ndio akaja yule sio Shembogo, kaja pale akasema, wewe hujamuelewa mtume. Mtume amesema Ukiwa na viatu si umpige, hakusema umkanyage. Hii inaonyesha kwamba viatu umevivua, vipo kando hapo, umemwona nje, tunachukua nampiga. Kwa hiyo akawa anatumia akili, mimi nasikiliza, subhanallah, yani ujanja ujanja tu kwamba lionekane kwamba sisi Waislamu tunakhalifiana na Wakristo katika hili swala. Sisi tukubali kwamba sheria imeruhusu, kwani tatizo ni nini? Tukitangaza kwamba sisi Waislamu tunaruhusiwa kuswali na viatu, kuna tatizo? Hakuna tatizo. Kwamba eti tutakuwa tumewafiki makafiri kwamba dini yao ni ya kweli, haina maana hiyo. Sisi tutabakia na uhalisia wetu kwamba Rasulullah alikuwa anaswali na viatu, tena sehemu kubwa katika maisha yake, na riwaya nyingi, hadithi zipo katika vitabu. Lakini kwa sababu wale ni watu wa maneno maneno, wakawapiga Kiswahili, wakawapiga Kiswahili wale wa Kristo chali, wakaonekana bwana wameshindwa. Nikasema hii dini tusomeni sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali na viatu. Na hii pia ilitolewa hii hadithi ambayo tumeisoma hapa kwamba Anas anamuuliza kwamba hivi Mtume alikuwa anaswali na nini? Na viatu. Akasema ndio. Yule akasema hivi, hayo si maneno ya Anas tu, sasa si mwenyewe, tupe maneno ya Mtume. Yaani hapa Anas ndiye aliyejibu, ameulizwa hivi Mtume alikuwa anaswali na viatu? Anas anasema ndio. Sasa yule shekhe asema hayo ni maneno ya nani? Ya Anas, tupe ya Mtume. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba sahaba anapoeleza hivi Rasulullah alikuwa anaswali na viatu, akisema ndio, maana yake ni kweli, kwa sababu hakuna sahaba muongo. Maswahaba wote ni waadilifu, hakuna sahaba anayemwongopea Mtume hata siku moja, hakuna huyo sahaba kwa itifaki wanaochuoni wote. Labda mashia tu ndio wanaona kwamba labda maswahaba wanaweza kumwongopea Mtume sallallahu alayhi wasallam. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي، alikuwa anaswali, wa huwa hamilun umamata, akiwa amembeba nani? Umama binta Zainaba binta Rasulillah. Mtume alikuwa anaswali akiwa amembeba Umama binti Zainab, ambaye Zainab ni binti Rasulillah. Wali Abil Asi, na huyu Umama baba yake ni nani? Ni Abul Asi ibn Rabi'i ibn Abdi Shamsi. Huyu jamaa mwanzo alikuwa kafiri. Mtume akampokonya mke, akamwambia huwezi kuishi na binti yangu wakati wewe ni kafiri. Baadaye akaja akasilimu, Mtume akamrudishia mke wake. Fa idha sajada wadhaaha, Mtume akisujudu yule binti anamweka chini, anaswali huku amembeba, akisujudu anamweka chini. Wa idha qama, anaposimama, hamalaha, anambeba. Hadithi hii inajulisha kwamba inafaa kufanya harakati katika swala, inajuzu. Imekuja imethibiti hadithi, kuna sahaba mmoja alikuwa anaswali, halafu ana farasi wake amemfunga kamba, yule farasi uko na kamba, kwa hiyo yeye anaswali huko kamba ameshikilia. Yule farasi akitembea tembea hivi naye anamfuata huko anaswali. Kuna khawariji mmoja akamtazama akasema, ya Rabbi, naomba umfanye kitu kibaya huyo mzee, kwa sababu anachezea swala ya Mtume. Yule sahaba alipomaliza kuswali akamwambia yule khawarij, wallahi mimi nimeswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sijawahi kuona swala ambayo ni nyepesi kama swala ya Mtume.
Mimi naogopa kumwacha huyu mnyama akanikimbia. Kumshikilia ni bora kuliko ni swali halafu nimalize nianze kumtafuta. Mwambie dini ni nyepesi sana. Kwa hiyo harakati katika swala zinakubalika. Niliyokuzungumza hapa kwamba kuna watu wanaibiwa baskeli kizembe. Umekwenda katika eneo la msikiti wataka kuswali, labda msikiti mazingira yake si rafiki kuhifadhi baskeli, unaweza ukaswali huku unatazama nini? Baskeli yako. Allahu akbar. Alhamdulillah, angalia kidogo hivi. Endelea. Unaacha swala hivi kweli? Umemwona jamaa yule anachukua, unamchungulia hivi? Unakata swala, unaunga naye shekhe. Uislamu ni mwepesi, hizi harakati zinakubalika, wallahi zinakubalika hizi harakati, hazina tatizo. Mtume huyu hapa ana swali, amembeba nani? Umama. Hii ni kuonyesha kwamba baadhi ya harakati katika swala zinakubalika. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اعتدلوا في السجود، اعتدلوا في السجود, tulizaneni katika sijida, kuweni sawasawa katika sijida. Wala yabsutu ahadukum, wala asitandike mmoja wenu dhira'aihi, dhiraa zake. Wala yabsutu ahadukum, wala asitandike mmoja wenu dhira'aihi, mikono yake, imbisata alkalbi, kama anavyotandika nani? Mbwa. Kama anavyotandika mbwa, sio jibwa, mbwa. Sawa? Au ni kisukuma hicho? Kwa hiyo mtu haruhusiwi kujifananisha na wanyama, ni makruhu mushabatul hayawanat. Sasa anasema hususan fi hali adai libadat, hasa hasa wakati wa kutekeleza ibada. Mlango unaofuata unaitwaje? Babu wujubi tumanina fi rukuu, naam, wasujudi. Babu wujubi tumaanina, mlango unaoeleza uwajibu wa kuwa na utulivu fi rukui, katika rukui, wasujudi na sijida. Alhadithu athalithu watis'un an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam dakhala almasjida, aliingia msikitini. Fadakhala rajulun, akaingia mtu mmoja. Fasalla, akaswali. Thumma jaa, kisha ule mtu akaja baada ya kumaliza kuswali. Fasallama ala nabii, akamsalimia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akamwambia irji, rudi, fasalli, nenda ukaswali. Yule bwana ameingia msikitini akaswali, alipomaliza akaenda kumsalimia Mtume. Mtume akamwambia irji fasalli, rudi ukaswali. Kwa nini? Fa innaka lam tusalli, kwa sababu hujaswali, yani swala yako haijakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faraja, yule bwana akarudi, fasalla, akaswali kama swalla, kama alivyoswali mara ya kwanza. Swala yake ilikuwa ya kudonoa donoa tu, ta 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 ta. Mtume anamtazama tu. Fasalla, akaswali kama swalla, kama alivyoswali mara ya kwanza. Thumma jaa, kisha akaja, fasallama, akatoa salamu, salamu alaykum. Fasallama ala nabii, akamtolea salamu Mtume. Faqala, Mtume akamwambia irji fasalli, rudi ukaswali. Fa innaka lam tusalli, bado hujaswali. Jamaa akaenda akaswali, akamaliza, akarudi tena akatoa salamu. Mtume akamwambia rudi ukaswali, bado hujaswali. Thalathan, mara tatu.
Yule jamaa akajua kabisa hapa nimekosea. Faqala, akasema, walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule ambaye ba'athaka amekutuma, bilhaqi, kwa haki, ma uhsinu ghairahu, sijafanya vizuri ghairahu, zaidi ya hii ya mara ya tatu. Yani hii mara ya tatu ndio nimejitahidi. Ma uhsinu ghairahu, sijafanya vizuri zaidi ya hizo. Fa'allimni, basi naomba unifundishe. Faqala, Mtume akamwambia, idha kumta ila salati, unaposimama kuielekea swala, fakabbir, kitu cha kwanza piga nini? Takbira. Thumma qara, kisha soma, ma tayassara ma'aka, kile ambacho ni chepesi kwako, ma kile ambacho tayassara ma'aka, kimekuwa chepesi kwako, min alqur'ani, katika Qur'ani. Kisha ukimaliza kusoma, thumma rka, ukimaliza rukuu, hatta tatma'inna, mpaka uwe na utulivu, rakian, ukiwa umefanya nini? Umerukuu. Rukuu hatta tatma'inna, mpaka uwe na utulivu, rakian, hali ya kurukuu. Thumma rfa, kisha nyanyuka, hatta ta'tadila, mpaka uitadili, ustawi, qaiman, ukiwa umesimama. Thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna, mpaka utulizane, sajidan, hali ya kusujudu. Sujudu mpaka uone kabisa kwamba hapa nimetulia, ndiyo utoke katika sijida. Thumma rfa, kisha nyanyuka katika sijida, hatta tatma'inna, mpaka uwe na utulivu, jalisan, ukiwa umekaa. Ukitoka katika sijida, katika kile kikao, utulizane mpaka uone kabisa kwamba hapa nimetulizana. Wafaal dhalika, nafanya hivyo, fi salatika kulliha, katika swala yako yote. Wafaal dhalika, lifanye hilo, fi salatika kulliha, katika swala yako yote. Katika moja ya hadithi kubwa ni hii. Hii hadithi wanawachuoni wametoa faida zisizopungua 70 mpaka 100 na zaidi ya 100. Na nguzo nyingi unazosikia, arkanu swala, faradhi za swala, sijui wajibatu swala, sijui sunanu swala, nyingi zimetoka hapa, nyingi zimetoka hapa. Ukisoma kitabu cha Sheikh Albani, Sifatu Salati ala Nabii sallallahu alaihi wasallam, yani kila mlango, yani kama ni milango 100, labda milango 4 ndio hadithi hii hajaitaja. Kila mlango hadithi ya musii swala ameitaja, kila mlango ya hadithi ameitaja, kila mlango kuanzia kwenye takbira mpaka kutoa salamu, hii hadithi ameitaja Sheikh Albani, kuonyesha kwamba ni hadithi ambayo ni kubwa mno katika kuijua au kuijua swala. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu bwana alimfundisha namna ya kuswali. Kuna vitu vilikuwa vya sunna. Hapo ukiangalia Mtume alimwambia ukielekea swala piga nini? Kisha ukipiga takbira soma nini? Hakumwambia alete duau alistiftahi, maana yake ni sunna. Kwa hiyo wanachuoni katika hadithi wametoa faida nyingi sana. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.